I didn't film when I was leaving Kakamega because I was the one driving. So let me tell you a short story. I woke up a few minutes to 7, but believe you me, I left the house at around 9:20, 9:21 to be exact. Kila kitu nilikuwa nafanya kwa hiyo nyumba, I can't tell. Ni kuzunguka huku, kuzunguka huku and all that. But anyways, to cut the long story short, have like a 15-hour flight inaningoja. So from Kisumu, I have to connect to Changsha, and then I'll have to connect to Beijing. So Changsha is also in China. So it will take me at around, I think, 11 hours from Nairobi to Changsha, and then I connect to Beijing. So I'll be telling you.
Once again, from the flight. We do hope you enjoyed Jambo Hospitality. We're cruising at 53,000 feet above mean sea level.
Tufike Nairobi tujue what next, but I'm just hoping things gonna be okay. Yeah, so hapa kwa ndege, acha niwaambie, nilikuja nikakaa, nimekaa na neighbor mwingine hapo, yani mtu haongei, anakaa tu amefurafura. Mimi sana watu mimi, so unajua mimi ni ile kuongea kuongea kuropoka and all that. So I decided no, acha mimi nijiondoke. Uzuri Jambo Jet, their opposite side kulikuwa na, there was spare, kulikuwa na viti, people they had not like boarded like full, so I decided just to cross over. Nikaenda nikajikalisha hapo, cause kama hutaki kuniongelesha kaa huko. Mi nika move nikaenda the other side, especially that time when you're alerted that unaweza move like baada ya ndege ku take off and it's stable nini nini, that time wana serve drinks. I decided to move, nikakuja nikakaa hapa penye nimekaa hapa, unajua kuna dirisha and all that, so I can do my own thing. So sitaki kuongelelea kuhusu ndege fulani, but kuna ndege zingine by the way ukipanda ni bumpy huku juu, unakaa ni kama unapita kwa bumps. Churr, unaenda una we hata kama umeshikilia mkojo inaweza toka. Anyways, yeah, so I managed to travel from Kisumu to Nairobi, but as I said, Nairobi and Kisumu unajua ni kitu kama 40, ina take 45 minutes to 50 minutes. Sasa mimi vayo hapa sasa, aka kanini kangu kananiletea headache, najigusagusa hapa hivi nashindwa we aka ka pimple ama ni nini. Anyways, mwenye ako na dawa ya kunitolea ako kakitu ka black kenye kanakaga kwa uso yangu hapa hivi kanaonekana tu, hebu mniambie dawa nikuje nitoe, na isikuwe ni ile yenye inaweza nichoma niharibike uso, isikuwe ni acid. Okay. Nilikuwa nimeitisha jamaa mwingine by the way wa Uber. There's a guy awa ananitake around nikifika Nairobi. So this guy nilimwongelesha yesterday. Can you imagine baadaye aliniambia tu vizuri atanipick. Kidogo ananiambia, "Hey, unajua kuna Uber ati wamegoma, oh siwezi kuja. Sasa nimetuma na jamaa wa regular taxis akuchukue." Unajua sasa wakati ndo tunaanza kuland, network imerudi, mimi napatana na ka message kake. Nilisikia nimechoka aje. Unajua but na mimi nakuwaga na wasee kadhaa wenye naweza pigia simu. So msee nikamwambia tu, "I didn't ask you that I needed a regular taxi. I have to go." So nikachana na mimi hata sikucall msee na alikuwa amenipatia namba. I just left. So I had to book a Bolt. Okay? So nika book Bolt. So immediately tuli touch down. I mean, immediately ndege ilisimama. Tulivyofika Nairobi nikaitana na msee akakuja akanichukua. So from the airport, of course, sasa my trip to China is scheduled tomorrow. So from the airport, I'm heading to my sister's place. I wanna see her. It's been a while. It's been a minute. Sijamuona. So mimi ndio huyo tu niko Nairobi. Tayari nishafika Nairobi, guys. So I think for today, wacha hiyo iishe. Nimekuwa na stressful day kuamka mapema and then karibu nikose ndege. But anyways, tomorrow tunaelekea JKIA. Tukifika JKIA guys, of course tutakuwa tuna nyinyi bado from my sister's place. My sister anakaa Kitengela. So from Kitengela tutakuwa na nyinyi twende airport and then Tuabiri ndege. Tunaenda na China Southern Airlines, tunaenda mpaka Changsha. So tomorrow tuko pamoja na nyinyi. Okay, kwaherini.